Wataalamu wa jiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamegundua gesi aina ya helium katika mkoa wa Rukwa yenye futi za ujazo wa takriban bilioni 98.9. Ugunduzi huo uliofanyika kwa kushirikiana na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Oxford cha nchini Uingereza pamoja na kampuni inayojishughulisha na uchimbaji wa gesi ya Helium One uliwekwa wazi wakati wa warsha ya siku moja iliyoandaliwa na idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi maeneo ambayo yameshafanyiwa kazi na yameonyesha kuwa yana uwezekano mkubwa wa kuwa na kiwango kikubwa cha helium ni Ziwa Eyasi na kule Rukwa, na ukiangalia sana katika hili bonde la Ufa. Hivyo tafiti nyingi zinafanyika katika bonde la Ufa. Hii upande wa magharibi na upande wa mashariki, na kwa sasa hivi hayo maeneo ndio yameonyesha kuwa na kiwango kikubwa sana cha hiyo gesi ya helium. Chuo Kikuu cha Oxford ni mahiri katika hili eneo la gesi ya helium, na ameona kuna hapa maprofesa kutoka hicho chuo kikuu cha Oxford, na wenyewe wana uzoefu mkubwa katika tafiti za hii helium. Na hii gesi sio ya kawaida sana kama gesi tulizozoea za hizi za gesi tunazotumia kupikia, natural gas. Lakini hii gesi umeona matumizi yake ni makubwa sana, inatumika hata kwenye hivi vyombo ambavyo vinaenda huko outer space, na inatumika kwenye hizi equipment, laboratory equipment pamoja na zile zinazotumika mahospitalini. Hivyo ukiangalia sana matumizi yake ni inaonyesha kwamba ni gesi ambayo ni expensive kuliko, ni gesi ghali kuliko gesi hizi tulizozizoea.
Ugunduzi huu unakuja baada ya ule uliotokana na uchunguzi wa jiolojia wa Marekani ambao ulikisia kuwa Tanzania ina takriban futi za ujazo bilioni 58 za gesi ya helium. Katika juhudi za kuhakikisha wazawa wanakuwa mstari wa mbele katika uchakataji wa gesi hiyo, kampuni ya Helium One imetoa ufadhili kwa nafasi mbili za masomo kwa wahitimu wa masuala ya jiolojia kutoka UDSM ili kuwajengea uwezo zaidi katika masuala hayo.
Short ni scholarship award nimepata na kampuni ya Helium One ambao wametoa nafasi mbili za scholarship kwa ajili ya kwenda kujifunza jinsi ya mechanism, origin and stuffs zote zinazohusiana na helium gas ambayo inapatikana kwenye rift zones. Kwenye nchi yetu ya Tanzania tunajua tuna rift. Kwa hiyo ndio tumepata hii tuzo na tunashukuru sana Mungu, pia tunashukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, specifically Geology Department. Pia tunashukuru uongozi wa chuo kwa ujumla na kampuni ya Helium Gas, hii Helium One Company. Tunashukuru sio wao kwa kutufund kwa sababu wametupa full funded, ni kila kitu tunagharamiwa. Na hii masters program itakuwa inafanyika kwa sababu hapa imeandikwa University of Dar es Salaam with the collaboration with the University of Oxford. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya huku Tanzania na huku Oxford.
Hii research na ugunduzi wa hii gesi mwisho wa siku utafaidisha wazawa kama hizo scholarship mbili zilizotolewa na kampuni ya Helium One, na vile vile itawanufaisha Watanzania wengine ambao wapo katika sehemu hiyo gesi inapopatikana. Kuna ajira mbalimbali zitatolewa hapo, kwa mfano kama kazi ambazo hazihitaji ujuzi, kama usafirishaji na huduma za chakula katika hizo sehemu.
Ugunduzi huu pia unakuja huku kukiwa na uhaba mkubwa wa gesi mbadala ambayo ina matumizi makubwa katika viwanda, utafiti wa kisayansi na madawa.